Nguvu ya matumaini. Tunasoma kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 12. Irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Unaweza ukapotea kitu chochote, lakini ukibaki na matumaini umebaki na kitu muhimu. Ngoja nikwambie, Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi, lakini mimi nasema nyota njema huonekana jioni pia. Abrahamu na Sara walikuwa wamezeheka, umri ulikuwa umeenda, wana mtoto, lakini katika uzee wao Mungu akawajalia mtoto. Nyota njema huonekana jioni pia. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anashabikia timu yake. Mchungaji alipoenda pale akamkuta anapiga ngoma karibu tatu na vuvuzela anashangilia. Mchungaji akajua kwamba timu yake inashinda. Akamuuliza ngapi ngapi? Akasema 3-2. Akasema bila shaka timu yako inashinda. Akasema hapana, tumepigwa. Akasema bado mbona unashangilia hivi? Akasema mchungaji, kipenga cha mwisho bado. Na kilipopigwa kipenga cha mwisho timu yake ilikuwa inashinda, ilikuwa ni 4-3. Nyota njema huonekana jioni pia. Hata yule mwizi msalabani alikuwa katika dakika zake za lala salama. Mikono yake ilikuwa imefungwa, miguu imefungwa, ni kiungo kimoja tu kilikuwa kikufungwa, ulimi. Akautimia ulimi wake. Tunaona fadhila tatu zake: fadhila ya imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, fadhila ya matumaini na fadhila ya ukarimu, maana alijaribu kumwonya mwenzake, akatumia vizuri dakika za lala salama, baadaye akaipata mbingu. Nyota njema huonekana jioni pia.